Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, picha ya mwisho kabisa ya amana tunaiona pale alipokuja katika kufungua mji mtukufu wa Makka, katika fathi Makka. Alikuja sahaba mmoja akamwambia, Rasulullah, hawa watu wa Makka wanyang'anye kuanzia leo ufunguo wa Al-Kaaba, tupe sisi. Ufunguo ulikuwa mkononi mwa bwana mmoja akiitwa Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha, ule ufunguo na ile Al-Kaaba, sadana yote ile ya mambo ya ufunguo ina familia yake kuanzia zama na zama. Alikuja Mtume siku moja akamnyima kuingia ndani ya Al-Kaaba na akamuondosha kabisa pahala pale, na Mtume akamwambia, unasemaje we Uthmani, ikija siku ambayo ufunguo huo utakuja kuwa mikononi mwangu na mimi nitauweka kwa mtu ninayemtaka? Uthmani akasema, yauma idhin dhullat Quraish wa halakat Quraish, itakuwa hawapo tena, labda Makuraish wameangamia siku hiyo, wamedhalilika. Akamwambia la, siku hiyo ndo watapata tahqiqi ya kuwa bora Makuraish. Na kweli siku hii ilifika, yauma fathi, Mtume akaingia Makka, akaiteka Makka, ikafutuhiwa Makka. Mtume anauliza sasa, ufunguo uko wapi? Wewe ufunguo na Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha akauleta ufunguo. Sahaba wake anamwambia Rasulullah, nipe mimi leo, mimi ndo nitakuwa bosi wa ufunguo. Akamwambia la, la, huu ufunguo alyaumu yaumu bir wa wafa, leo ni siku ya kutekeleza ahadi na ni siku ya kufanyia na watu wema. Akamwambia Uthman, wakati bado hata hajawa Muislamu, akamwambia Uthman ibn Talha, haka miftahaka ya Uthman, chukua ufunguo wako Uthman, khudhuha, tena uchukueni wewe na familia yenu, khalidatan talidatan, maisha milele, la ya'khudhuhu minkum illa dhalim, mtu yoyote atakayekuja kuchukua mikononi mwenu huyo atakuwa dhalimu, huu ufunguo utabakia kwenye mikono yenu. Ndo zilashuka zile aya, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nas, mpaka mwisho wa aya. Huu ufunguo mpaka leo tunapozungumza, wale watu wa Makka hauko mikononi mwa mfalme huu ufunguo uko mkononi mwa familia ya huyu bwana. Kwa hadithi ya Mtume wanasema ilikuja kipindi ala Saudi katikati yake pale wakauchukua ufunguo ule, ulama wakaenda wakawakumbusha hadithi hii ya Mtume kwamba huu ufunguo hairuhusiwi kuchukuliwa kutoka kwa haya mikono hawa, utabakia milele katika mikono yao. Akifa huyu anaurithiwa na urithiwa na kuendelea. Uaminifu wa Bwana Mtume Muhammad ulifikia pahala kuwaachia ufunguo na kuendelea kutunzwa na watu. Nimesema hii ni mada refu, inshallah kama mwakani tukiwa hai naweza nikairudia hiyo hiyo, basi itakuwa vizuri, kwa sababu wakati umeshanipita. Tunataka saa 2 kasorobo tuwe tunaulizana maswali, na sasa hivi nimepitisha dakika 5. Nadhani kama mmenifahamu kidogo, basi itakuwa vizuri. Kama kuna pahala popote hamkuelewa, inshallah narudisha mic kwa Sheikh Muhammad.